Amerika yapeleka tena wanajeshi wake Somalia. Wanajeshi waliokuwa wamekwama Mariupol wameondolewa, Ukraine yathibitisha. Na mrupuko wa kimeta wazuka Sierra Leone. Hizi ni habari za ulimwengu kutoka hapa BBC Swahili. Kumbuka pia unaweza zifuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Jina langu ni Wilberforce Atamba. Rais wa Amerika Joe Biden ameamuru kupelekwa kwa wanajeshi wa nchi hiyo nchini Somalia kusaidia katika vita dhidi ya kundi la wapiganaji la Al-Shabaab. Hatua ya Biden inakwenda kinyume na mtangulizi wake Donald Trump ambaye mnamo mwaka 2020 aliwaondoa wanajeshi wake kutoka Somalia. Jumla ya wanajeshi 500 ndio wataelekea Somalia, idadi ndogo ikilinganishwa na 750 waliokuwa huko awali. Jukumu kuu ya majeshi hayo ni kuimarisha ulinzi na kutoa mafunzo ya kijeshi ili kukabiliana na kundi la Al-Shabaab. Kiev, Ukraine. Ukraine imethibitisha kuwa mamia ya wanajeshi wake ambao walikuwa wamekwama kwa zaidi ya miezi 2 katika mji wa Mariupol wameondolewa. Naibu wa ulinzi Hanna Maliar alisema wanajeshi wengine 53 waliojeruhiwa walipelekwa katika mji wa Novoazovsk unaodhibitiwa na waasi wanaounga mkono Urusi. Wengine 100, samahani, wengine 211 waliokolewa kupitia mkondo kuelekea katika mji wa Olenivka, mji mwingine unaodhibitiwa na waasi. Unaendelea kusikiza taarifa za ulimwengu moja kwa moja kutoka hapa BBC Swahili. Kumbuka taarifa hizi pia unaweza zidi kuzifuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sierra Leone. Sierra Leone imeripoti mkurupuko wa kimeta kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 30 iliyopita. Maafisa wa serikali walisema visa vya ugonjwa huo viligunduliwa kwa wanyama katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa nchi hiyo ambako umesababisha vifo vya zaidi ya mifugo 200. Na hatimaye kule Mali, serikali ya kijeshi nchini Mali Jumatatu ilitangaza kuwa imeondoa wanajeshi wake kutoka kikosi maalum cha Afrika Magharibi cha kupambana na wanamgambo wa kigaidi maarufu kama G5. Hili linakuja baada ya Mali kuzuiliwa kushikilia nafasi ya urais wa jumuiya ya Hili linakuja baada ya Mali kuzuiwa kushikilia nafasi ya urais wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi. Na kufikia hapo ndipo tunatamatisha habari zetu. Nimekuwa wako Wilberforce Atamba. Kuwa na wakati mwema na usikilizaji mwema.